Mama, hatujafika. Mbona choka?
Ndio tunafika. Lakini mimi nilikuwa na wazo. Ili tupate hizi dawa zenye tunataka, itabidi tujigawe, sawa? Okay, sogea hapa kwanza. Hiyo ndio umechoka choka, unafikiri sisi hatujachoka? Sikia sasa, mimi nilikuwa na wazo. Ili tupate hizi dawa zenye tunatafuta, itabidi tujigawe, sawa? Weye Yasmina, unaona kale kakimti kale? Kale kule? Sogea hapo kaone. Unakaona? Si unapaona kale kimti ka hembe?
Ndio.
Kile kimti cha hembe, si unakiona?
Nakiona mama.
Kile. Unakiona? Nenda kwenye chumia majani sasa.
Kule kote mama.
Kwani pale ni mbali? Penye tumetoka kule na pale wapi mbali? Penye tumetoka si ndo mbali? Teremka, pita hapa polepole uende, tunakusubiria hapa, sawa? Lydia, tunakusubiria hapa mimi na Lydia.
Basi Lydia nchi.
Hapana, Lydia nataka nimtume na yeye akachume zingine dawa kule. Nataka mimi nibaki na tafuta umu au pale chini. Alafu Lydia nimtume pale. Alafu wewe uende kule. Tujigawe ili tuwae mapema. Unataka baba yenu atukane? Sasa tukikawia kufika nyumbani. Sawa? Fanya haraka, fanya haraka, nenda. Tena uwai, sio uende na kukuta miguu yako, sawa? Lydia na wewe nenda kule kwa nchini. Lydia na wewe leta kile kimti kale, mfanye haraka.
Sawa.
Lydia na wewe nenda, nenda. Na wewe leta kale kajani, tunafika tunakutania hapa. Yasmin tunakutania hapa hapa. Tena msikawie, na wasubirie hapa hapa. Fanya haraka, acha kuzubaa. Wai kabisa, sawa? Subiri tukulete pesa. Tizama sirudi katika rofa. Alo. Uko wapi? Ona, sikia nikwambie, kama hauko karibu nachukua ingine taksi, maana hapa sina muda wa kusubiria, sina muda. Fanya sawa, afadhali kama umefika. Haya, nakuja. Ameshakuja ile taksi, twende haraka.
Mama, hivi tunamwacha kweli?
Twende huku, ngao nauliza, twende tutamwacha. Tutamwacha huku, tutamwacha huku.
Mama mdogo nili? Mama mdogo. Lydia. Lydia. Mama mdogo. Lydia, mko wapi? Mama mdogo. Lydia. Mama mdogo, mko wapi? Lydia. Mama mdogo. Lydia. Mama mdogo, mko wapi?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lydia mwanangu, lete kwanza kakiti niongee na babako.
Vipi za huko?
Ah, za huko mbaya.
Mbaya kivipi?
Ah, cha kwanza mwanangu niletee kakiti maana nachoka. He.
Yaani kuchoka ndo mbaya. Au kuna ubaya gani zaidi?
Asante mwanangu, asante.
Vipi? Mbona mmekuja wenyewe tu? Asmini iko wapi?
Yasmini.
Mbona mmeenda
Unaulizia Yasmini.
mmeenda mko mmeniomba ruksa kwamba mnaenda sokoni. Mkiwa mko watatu. Aha, Asmini mwenyewe yuko wapi?
Huyo Yasmini huyo huyo mwenyewe unaulizia, ndio na maana kwambia mambo ya huko mabaya.
Baba yake vipi?
Tumetoka hapa tuko watatu, si ndio? Tumeenda tumefika huko, mwanao ametupunyika, sijui ameendaendaje. Tulikuwa tuko tunasuba tu tunaemea, ghafla kugeuka hivi mimi simuoni. Nimezurura mwa hiyo soko, nimetafuta mtoto mpaka saizi. Alafu ndugu yake amemuona. Mwambie babako, mwambie.
Alikuwa pamoja na mwanaume.
Hey.
Mimi nimemuona yuko anamwambia vitu mwanaume.
Kila siku nakwambia.
Nikaamua kumwacha.
Mwanamke gani tena?
Mimi simjui.
Kwa hiyo mtoto wangu anafahamu? Hamfahamu. Na kila siku nakwambia Yasmini mtoto wako ameshakuwa malaya, ameshapea. Hautaki kuelewa.
Subhanallah.
Hautaki. Mtoto wako ameshakuwa na tabia za maajabu maajabu. Kila siku nakwambia ndo huyo mtoto wangu, ndo huyo. Hatokagi mbele yangu, huyo ndo mtoto. Kila siku namtetea Yasmini, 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 kila kukicha ni Yasmini.
Kwa kweli mtoto ana
Lakini tizama ndo huyo, hakuna hata siku moja hata ashatoka hata nyuma ya hakuna. Kila siku ni mtoto wa nyumbani.
sawa, na wote wao wanakuwa hapa nyumbani, kabla ya kutoka wananiomba ruksa.
Hey. Ah, yuko wapi sasa? Yuko wapi huyo? Yuko wapi?
Kwani leo amebadilisha tena matabia yeye, tabia ametoa wapi?
Ehe, ametoa makucha. Alikuwa na katabia la jificha. Tatizo yako wewe.
Kwa kweli amefuata mwenendo mbaya, tabia mbaya sana hii.
Tatizo ni jue haushindagi hapa.
Tulimuona yuko pamoja na mwanaume akamvuta. Nyuma mimi
Mwanaume gani tena huyo?
Hey.
hatumjui mwanaume.
Kwa kweli leo atanisikia.
Nyuma tukamtafuta tukamkosa.
Yaani mtoto wako tena umkaze chini.
Leo atanisikia, leo atakiona cha moto leo.
Mtoto wako amepea, mtoto wako hasikii wala mimi ndo kabisa haniheshimu hata kidogo.
Kabisa. Sababu mimi wanangu mimi sikuwalea hivyo.
Ehe, ndo huyo sasa.
Wanangu wote hapa wanatoka hapa kwa kuniomba ruksa, baba si tunaenda shule, baba si tunaenda madrasa, baba si tunaenda hivi, mama anatuagia ametutuma.
Ehe. Ah. Ehe.
Na watu wa ruksa wanaenda.
Mimi kila siku nakwambia hauniamini.
Imekuwaje sasa yeye akae anafuata anasimama na wanaume barabarani? Leo atanisikia mwana Isaya mkubwa.
Sio hata kushikana tu, yani anatoka kabisa anaenda bila
Wewe chukua fimbo. Leo atanisikia leo. Ni mwanangu kweli nampenda, kumpenda sio tatizo la yeye afanya nayo itamwezi.
hivi. Lydia.
Ikikatika nitavua mkanda.
Akuletee nini? Akuletee mwiko. Mimi nina mwiko ule mkubwa ule napikishaga kulaidi, ndo anapaswa kupigwa ule.
Wewe haina tatizo, nitakapo uhitaji nitakwambia niletee nao.
Ah, kafimbo kaivu nikakupiga mtoto mwenyewe ana adabu. Mtoto mimi namtuma dukani saa 6 narudi saa 8.
Subhanallah.
Kila siku nakwambia lakini haunisikii.
Ndio hayo amefikia hivyo.
Unafikiri kama mimi namchukia? Mimi simchukii. Mimi simchukii, lakini sasa mimi sipendi tabia zake. Tabia zake ndo zinanikasirikishaga. Ndo tatizo.
Kwa kweli ametupa mipaka. Ametupa mipaka kabisa.
Tatizo we mzee, we haushindaki hapa, hujuagi tabia zake. Ungekuwa unashinda hapo, ungekuwa unayaona, lakini sasa hauyaoni, haushindi hapa. Mimi mwenyewe nashinda naye na wao watoto, ndo najua watoto, mtoto mzuri ni wa wapi na mtoto mwenye ana tabia. Tatizo ni moja, utakuja kunifundisha tabia ambayo mtoto wangu mimi.
Kwa hiyo sehemu amefikia kusimama na wanaume barabarani.
Yaani hapo mimi
Kwa kweli sintalikalia kimya.
kabisa hapo ukae na mwanako, uikae na mtoto wako, mimi amenifika hapa
Siwezi kulifumbia macho. Ni lazima atafika hapa, nitamwadabisha sasa sawa sawa.
kabisa.
Fimbo hii hapa nimeweka hapa, atanikuta hapa.
Tena ikiwezekana kabisa mimi nitakutafutia fimbo nyingine kubwa.
Kabisa kabisa.
Hapana hiyo. Hiyo sio fimbo ya kupiga mtoto mkubwa, tabia za hivi.
Sababu sio malezi nimempa mwanangu, sio maadili nimempa mwanangu kwamba ishi na watu ni hivi, familia waishi, itizame hivi, wazazi waheshimu.
Hana adabu, hana. Nimechoka, nimechoka.
Usiende kinyume cha sheria ukawaibisha wazazi.
Hana adabu, yani hana hata roho.
Kwa hiyo mimi atakuja tu hapa, mimi namsubiri, hakuna penye ataenda, atanikuta hapa
Mzee, mimi najua tabia zako upigage watoto, lakini leo nakuomba akifika.
kabisa. Wewe usiniombi, mimi mwenyewe najua jinsi nitakavyorekebisha mambo.
Hey. Kwa sababu mtoto ukimwacha hivi ataendelea, mwisho wa siku ataenda kulala huko huko.
Wewe subiri, nitayaweka mambo sawa. Hautarudi
Lydia, njoo twende uniwekee maji bafuni nikaoge, mara nachoka miguu, nimemtafuta mtoto nimechoka mpaka njaa inanishika, yani nasikia hata utumbo tumbo unacheza.
kujilaumu. Basi nenda ukaandae chochote kile chenye utakula.
Sasa ndani matanda, mimi mwenyewe nachoka, huyo mlinzi wangu anachoka. Labda na Yasmini wako angekuwa hapa angekuja kuviandaa, lakini sasa hayuko, mimi sijui. Mimi siingii jikoni kweli, mimi na
Yaani sasa mama oge. Ndio oge.
Twende nikaoge, maana hapa mimi nachoka kabisa.
Hamna shida, yote nitafanyia kazi. Nitafanyia kazi, sina wasiwasi. Mimi ndio kiboko yake.
Hapana kweli nachoka.
Mimi ndiyo kiboko yake. Atanikuta hapa niko nafanya mahesabu.
Kabisa.
Atanitambua.
Habari ya maisha endelea.
Alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu kabisa mzee wangu.
Naam.
Naam.
Kweli Allah ndio kutegemewa kabisa kila jambo.
Ndiyo kabisa.
Na vipi na shughuli za mtaani na kazi ambayo nimekupa ni aje?
Mambo yapo vizuri lakini kazi ulionipa bado sijaimaliza maliza.
Kwa kweli ungefanya haraka haraka sababu mama ni mtu wa muhimu sana kufanya. Na uangalie sana na uchunge sana muda wako kabisa, maana nikupa kitu lazima ukiharakika, kama maana baba nipa kazi nifanye kazi kwa haraka haraka.
Sawa sawa, labda tu nikuondoe hofu, sina wasiwasi mzee wangu.
Na
Mimi nitafanya kama jinsi unavyotaka na imani kabisa nitaimaliza haraka haraka, wala hata usina wasiwasi mzee wangu.
vipi sasa habari ya sijawahi kusikia hata masikio yangu wala sijawahi kuona watu wasilamu na wanasema na mwanamke. Vipi mwanangu, haujafikia kipindi cha kuniletea mimi nione mtoto nisije nikaondoka duniani bila kuona mjukuu?
Mzee bado mzee wangu bado, lakini akipatikana nitakujuza. Si unajua mzee wangu.
Mbona nasema unafuna cheka?
Unanifurahisha. Unanifurahisha tu sana jinsi ulivyoniambia babangu. Kwa usina wasiwasi.
Naam. Na unifuna ambia kwamba baba mimi niko hivi na hivi, nijue mimi mzee wa kazi.
Akikuwepo sina wasiwasi, nitakujulisha.
Naam, inshallah.
Unajua ndio mzee wangu, so siwezi nikakuficha hasa katika mambo kama hayo.
Naam.
Mchumba akipatikana nitakujuza kabisa ili tufanye harakati za wiki.
Naam.
Sina wasiwasi mzee wangu.
Naam mwanangu, chenye nikuitia hapa ni ili nimependa umtafute ule rafiki yako ule kijana ule Karimu wa mzee Hassan.
Naam. Naam.
Namuona ule Karimu?
Namuona.
Ndio napenda kuona sana mkishirikiana, mkitembea naye sana. Maana nafikiri naona kama mimi ni mtu mzima nafanya kama lakini nafikiri karibu sana.
Ndiyo rafiki yangu kabisa.
Nilikuwa napenda kabisa mshirikiane kwa siku ya leo hii.
Naam.
Wewe kule katika mashamba kule.
Leo.
Leo hii, yani maana isipite ujana kule katika mashamba.
Sawa sawa.
Si ndio?
Naam.
Na alafu na ripoti ya mashamba jinsi inavyoendelea uniletee nayo. Si ndio?
Au sina wasiwasi basi, nitafanya hivyo.
Kweli maana nakupa kazi afu unakuwa mvivu, unakuwa mzito sana.
Fanya hivyo kabisa. Ni hatari.
Kaka ndo haya mazoea na maziwa.
Oh, asante, asante sana, asante sana kabisa.
Baba, kahawa iko kumoto, subiri kidogo.
Naam. Na mfanye basi haraka haraka maana mida midogo sana na tafuta naondoke.
Haya.
Naam.
Mzee hapo Rashmi amekuwa.
Naona alikuwa kabisa alhamdulillah.
Amekuwa mashallah. Maana anafanyia mahali mahali.
Basi unapenda maziwa sana mtoto wangu sana.
Yaani ndio anajenga mwili yake. Naam.
Kabisa. Na afu fanya haraka haraka maana unaona mamako anaondoka bado mtoto mdogo sana.
Ndio.
Bado mtoto mdogo sana. Lakini alhamdulillah najifundisha hichi na watoto wangu wawili lakini alhamdulillah wananitii.
Kabisa.
Basi fanya haraka haraka mimi hata ndio bafuni kuanza kuoga.
Usina wasiwasi mzee wangu, acha kwanza nikafanye.
Alafu leo nipatie ripoti.
Usina wasiwasi.
Upite kule kwa mzee Senga, kwa mzee nani, pote uangalie mashamba yote uangalie kisa inavyoendelea.
Yaani wote mimi nitapitia, nataka tu nikimaliza kutumia maziwa nifike namtafuta Karimu nizungumze naye.
Karibu. Sawa sawa. Inshallah. Basi nakwenda bafuni, mwambie dada yako basi antilie bado kwenye meza.
Sawa inshallah. Na msina wasiwasi. Mzee umezeeka.
Ni hatari mwanangu. Miaka 70 midogo.
Umezeeka sana mzee wangu.
Ni hatari.
Shida kabisa.
Ya.
Da. Mzee wangu bwana, ni hatari sana kwa kweli. Amekuwa kabisa.
Aisee ni hatari kabisa. Mpaka sasa bado hajaja. Amekawilia wapo mtoto jamani? Na hizo habari ameniambia kama amekuta alikuwa anaongea na mwanaume jamani. Leo atanisikia leo. Leo ataipata pata leo. Siwezi kumlazia damu wala sikumwachia hivi hivi. Mtoto ananiaibisha huyu. Mtoto huyu ananiletea mambo ya maajabu ajabu hapa. Siwezi kuvumilia hii hali.
Baba, acha kwanza nimpigie simu.
Hebu mpigie haraka sana. Mpigie, mwambie namwita. Ala.
Halo. Dada, mpaka saizi uko wapi?
Mwambie aje haraka sana.
Unajua kisi baba amesirika kwa ajili yako wewe.
Aisee ni hatari.
Baba amesirika. Acha kwanza na wewe malaya mdogo dada. Kwa nini uko hivyo?
Mwambie aje haraka sana.
Mimi namsubiri hapa.
Baba nakuhitaji tena kuhitaji tu sana. Achana na huyo malaya dada yangu. Eh?
Hii hali amefikia ni hali mbaya sana.
Baba amesirika, sijui kama ukikuja mata kuelewa, yani sijui.
Yeah, mimi atanikuta tu hapa. Leo atakiona cha moto leo. Siwezi kumfungia macho.
Amesirika, amesirika, tena amesirika tu sana. Uko wapi saizi?
Kweli mwanangu mimi.
Fanya haraka, bila hivyo leo sijui.
Nipe simu kwanza mimi niongee naye.
Baba naweza kukata sasa hivi?
Amekata. Hauna manito mpigie.
Ama tena ishi.
Hii hali ni hatari kabisa.
Mimi na huyu dadangu ameshindikana. Ameshindikana huyu hivi ni kumkatia mnani. Kila siku anashinda napigwa.
Kwani wewe mwanaume ambaye umemuona amesimama naye, wewe umemuona ukamfahamu?
Mimi simjua mwanaume, njoo mgeni.
Sababu si yeye na huyo mwanaume nitafutane naye.
Na kusimu mmemkosa eh?
Njoo mgeni macho yangu. Nimemkosa, nimempigia simu akakata.
Si nilikwambia? Alikata. Hey. Mtoto wako amepea. Yaani mpaka hadi anakata na simu. Hataki usumbufu.
Kwa kweli amefanya mambo ambayo sio kabisa.
Yaani hadi na simu anakata.
Hii hali amefikia kwa kweli hairidhishi wala haifurahishi. Wala siwezi kuifumbia macho.
Lydia amekata kabisa.
Leo atanisikia leo.
Amekata.
Kabisa.
Yaani mtoto wako kila siku mimi nakwambia, labda unafikiri kama oh, mama wa kambo, mama wa kambo, wala chenye nataka ule mtoto nampa ili nione kama hata ingewa na tamaa akaanze kutafuta na wanaume. Unanielewa? Lakini sasa penye anafika
Sasa wewe kwa nini ulipomuona anaongea kwa nini kwenda kumtoa?
mimi sikumuona. Mimi jinsi vile ndeka, yani mimi nilikuwa nimesimama nilikuwa nauliza mabei, sawa. Ghafla nilipogeuka sikumuona. Nikamuuliza Lydia, Yasmini iko wapi? Akanambia nimeona anasalimiana na rafiki yake mwanaume pale. Lakini mimi sikuchukulia maanani sana, nikafikiri labda atafika na kuja. Lakini nikabaki nasimama kidogo, nikaona Yasmini harejei.
Kwani wewe huyo mwanaume hukumuona?
Ikabidi sasa mimi sikumuona. Lydia ndio ameniambia amemuona.
Kwa kweli ni hatari.
Ikabidi sasa nirudi nyuma. Lydia nikamwambia bana, njoo tuende tukamtizame kwenye tumemuona amesimama. Kufika pale Yasmini hayupo. Piga simu yake inaita we hapokei. Baadaye ndo nikaulizia ulizia we mpaka mwisho nikachoka, nikaamua kurudi nyumbani.
Sasa kwa hiyo leo atanisikia leo.
Ah, lazima.
Kwa hiyo mimi naenda pale mbele ya mlango, atakapokuja tu akione cha moto.
Lazima.
Kwa sababu haiwezekani mtoto aanze kuharibika hivi hivi, inakuwa ni aibu kwangu.
Lazima kabisa.
Inaonekana mimi nampa malezi sio.
Kabisa.
Ana kinyume cha maadili yangu mimi nawapea sheria. Watoto kaeni fasi moja, mtulie. Lakini yeye hataki kusikia. Sasa naenda kumsubiri kule kwa mlango.
We mtoto we umeshakuwa.
Leo.
Simu ya wapi? Simu yenyewe iko ndani.
Sikupigia tena.
Tushamnyaka. Amekata. Nenda wakapambane huko. Si mpaka arejee.
Ashasikia, ashanifika hapa.
Ile fasi nimemwacha. Ile fasi. Si mpaka atakumbukia hapa nyumbani.
Acha kusema.
We acha.
Yaani wewe, yaani sijui wewe utaishia wapi kunitandikia.
Unakuwaga hivi.
Kwa kama mimi nimeshakuwa sana wewe.
Ah, lakini unajua sasa nikwambie kitu.
Ehe.
Mimi nataka sana sana, hapana kidogo. Nataka kumuona wifi yangu.
Ah.
Toka nimekuulizia wifi yangu nataka kumuona au nabii hata kitu.
Sasa maana wewe shida yako nataka ujue tu wifi yako ni nani, ni yupi?
Ili nijigambe kama wengine kama niko na wifi.
Eti ni kweli, lakini sasa utovu wa bahati maana bado hujajaliwa kuwa na wifi. Maana mimi sijui kama wangu alishajaliwa au bado.
Unataka kuniambia kama upendanaje?
Nini? Sasa unajua mimi tena kakako, mimi ni mtoto wa maharakati, niende kazini, nitoke kazini nirudi hapa, mambo hiyo muda nitautoa wapi?
Usinidanganye. Yaani pashe sasa.
Ah, akipatikana dada yangu sina wasiwasi, akipatikana mimi nitakujulisha, sawa?
Unataka kuniambia hujapata.
Bado bado kabisa.
Mbona ni wengi sana?
Ah, unajua
Wazuri, wanene, wenye tai nzuri. Unataka kuniambia hujapata hata mmoja?
sijakataa, ni kweli pako wengi wazuri, wenye taa, yaani wenye vigezo vyote kabisa, lakini sasa wengi siku hizi dada yangu ni watapeli. Sidhani nakuwa una moyo mzuri kadhani na wao jinsi walivyo.
Unataka kujifanya shehe?
Hapana, sio kwamba najifanya shehe, lakini unajua usikosee, yani kosea kosea, lakini usikosei kuoa. Maana ukikosea kuoa dada yangu ni shida, au na wewe ukikosea kuolewa na mume mwingine, yani kuna wanawake wengine ni mtihani, na ndio vile vile kuna wanawake wengine ni mtihani ndani.
Ndio kweli.
So kwa hiyo so oh,
Mimi siko huko kwanza. Nataka kumuona kwanza wifi yangu, alafu nitakuja baadaye.
lakini sina wasiwasi, akipatikana mimi nitakujuza. Unajua sasa nikakufikia tena kaka wako.
Ah, hauwezi.
Usina wasiwasi kabisa dada yangu. Sawa eh?
Sasa unaniambia
Ah, safi tu, safi tu kabisa.
hauna jipya?
Ah, jipya ni kwamba kwa hii siku kuna zawadi yako fulani niko nakuandalia.
Zawadi.
Zawadi fulani, lakini sasa hiyo zawadi kusema uipate kuna sharti.
Sharti.
Pako sharti kabisa.
Sharti gani hilo tena?
Sharti. Yaani jitahidi kwanza, maana naona siku hizo katika mambo ya kusoma soma sana. Sasa jitahidi sana ufaulu katika hii chuo.
Ah, usiwe na hofu.
Ufaulu kabisa.
Unajua tena.
Ewa, mimi zawadi nakupatia. Sawa?
Hiyo zawadi nahitaji zawadi kubwa.
Wewe sina wasiwasi, wewe kikubwa tu timiza hiyo sharti ile nimekupatia. Ukitimiza tu, ewa zawadi utaipata.
Unataka nitoke wangapi?
Sasa unajua ni wa kwanza, au kama ukujaliwa wa kwanza, wa pili sawa, hizo watatu, lakini sawa hapo sasa unasikia, hayo ndio mambo dada yangu, hapana kukaa.
Wa pili hauwezi kunipa zawadi. Usiwe na hofu, utatoka wa kwanza. Inshallah.
Yaani wewe soma kabisa. Pia mambo ya wanaume achana nayo. Ngali mdogo.
Ah, mimi nishakuwa.
Ngali mdogo sana dada yangu.
Mambo ya wanaume sio mambo yangu kaka. Hivi ni gani nasoma?
Sawa, soma kabisa. Mimi napenda dada yangu usome umalize, afu mambo ya wanaume aje baadaye uolewe. Lakini wewe fanya hivi, nikwambia mimi naondoka kidogo, sawa?
Na mimi nasikia njaa.
Unasikia ndio basi kamchungulize ulize hapo ufanya kazi mambo yanaendeka jikoni, sawa?
Sawa.
Okay.
Ndio kanitafutie wiki.
Wewe usina wasiwasi.
Kweli kabisa mwanangu anaanza akatoka bila akana anasema na wanaume huko. Alafu mpaka mamake anamwacha sokoni. Eh? Pamoja na mdogo wake wanamwacha sokoni, wanakuja wenyewe, yeye anabakia huko na wanaume. Leo atanisikia. Leo atanipata, leo namsubiri hapa, atakuja atapata viboko vingi sana. Huyo mwanamume gani ambaye alikuwa anasimama naye? Afadhali hivyo umerekebisha. Piga magoti hapa, kati. Umekuwa wapi muda wote? Sina kuuliza. Sasa kukaa kwako kimya ndo majibu. Nakuuliza wewe. Kukaa kwako kimya ndo majibu nakuuliza. Nyie mmetoka hapo na mama yako pamoja na mdogo wako mnaenda sokoni. Alafu baadaye tena wakarudi wenyewe wawili. Wewe ukabaki huko na wanaume, ulikuwa unafanya nini?
Hapana baba, kwanza nachoka tu sana.
Yasmin, mlikuwa wapi? Hey, hey. Au sikia taibu, malaya mkubwa. Wewe. Hivi sina muda kuongea baba yako. Mjibu baba yako.
Ulikuwa wapi wewe?
Wakati umeenda nao pamoja, wewe ukabakilia wapi uko unafanya nini?
Mzee unauliza nini? Piga kwanza makofi hata mawili. Mbafu mkubwa. Unamtazama tazama. Huyu sio kuuliza uliza maswali, huyu ni wa kuchika, unatandika makofi unapiga, adabu anaishika vizuri.
Kutokana na hiyo hali umefikia hivi sasa, mwanangu, tutakusana. Nitakuumiza.
Mjibu baba. Baba si kwa kuuliza.
Sasa mama, umesahau kama umenituma majani.
Nimesahau majani?
Na ndo haya hapa.
Mimi huko huko. Mimi sijakutoa majani. Mzee, mimi sijakutoa majani.
Mama alikuwa amenituma majani baba.
Toka kwanza. Majani wapi? Mimi?
Sina nakuuliza.
Walikuwa wamenituma majani shambani na sokoni hata hatukuenda baba.
Sikia nikwambie, umeshajifunza kusema uongo.
Sasa kusema uongo wewe. Wewe.
Umeshajifunza kusema uongo. Huyu mtoto wako ameshajifunza.
Nipisheni.
Hawezi kusema uongo.
Nipisheni niongee naye.
Unaweza
Nenda, mimi nitazungumza naye. Nende.
huyu niache kwanza nimpige, maana umeshajifunza mtoto wako.
Nipisheni.
Yaani
Nipisheni niongee naye. Nenda, nipisheni mimi niongee naye.
nilete fimbo. Nilete fimbo nimpige.
Nende, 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 nende.
Yaani huyo mtoto nitampiga siku moja.
Mimi nitaongea. Mimi nitaongea.
Utaingia ndani. Utaingia ndani na kuonesha.
Niambie vizuri umekuwa wapi?
Mama tukwenda hata sokoni, alikuwa amenituma majani.
Aha, majani ili iweje?
Mimi alikuwa amenituma majani tu, nikashuka kwenye gari nikaenda kumletea bata, nikakuta gari
Kwa hiyo ndio hali yenye uko nayo hivi, umefanana fanana hivi. Na hiyo poro umekutupa ni poro la wapi?
Nilikuwa mbali baba, mbali tena tu sana. Na sijui wapi kwa minyama huko. Sijui mama na nitakako nini.
Pole sana. Simama enda ukaoge. Mimi yote nitafanyia kazi. Nijue sababu ya kukuacha porini. Kwa hiyo nenda ukaoge. Chukua na viatu vyako hivi hapa. Nenda ukaoge afu baadaye tutaongea vizuri kuhusu umekuwa porini. Sasa hii ni hatari kubwa sana. Kweli mwanangu, mke wangu anaambia kama alikuwa anasimama na wanaume pamoja na mdogo wake. Na mtu anafanana hivi matope mchaka chakarika hivi uchafu kabisa. Ma kweli huu ni ukambo kabisa. Ni maana kumzulia tu mwanangu tu nimpige wao wenyewe wafurahi. Kwa kweli inshallah mimi nitafanyia kazi. Nitatizama kwa kweli malezi ambayo nampa mwanangu hawezi kuwa katika hali kama hii. Haya yote ambayo amemzulia iko siku yatakuja kubainika, nione kama ni ukweli kabisa au ni uongo wao. Sawa. Acha mimi.